Bana, Makonde ameamua kula kiapo sasa. Nafikiri haitoshi, pia ameona kwa yale yote ambayo ameyafanya kwa mtoto mzuri Kajala Masanja, ameendelea pia kupambania nafasi yake kuhakikisha penzi hili haliondoki kabisa kwenye mikono yake. Kwa mujibu wa chanzo cha habari ambacho sitokitaja hapa, mimi nitakupa tu yale mazito ambayo wameweza kuyadropisha hapa na kiapo ambacho Harmonize ameweza kukitafuna kwa ajili ya mtoto mzuri anaitwa Kajala Masanja. Hebu nijuze pia hapo chini. Mimi najua hapa kuna watu wazima wote, yani wewe pia uko na bebi wako. Ni kiapo gani ambacho alikula kwa ajili yako na ukasema kweli wewe unanipenda, au ni kitu gani kikubwa ambacho alikufanyia? Yani achana na kiapo basi, unakikumbuka and then unasema kweli mwanaume wangu bwana alinifanyia jambo, yani mpaka leo mimi naamini yeye ndo king wa maisha yangu, au vipi vipi bwana. Wakati Makonde anaendelea kutunyosha vijana huku tu kutuaminisha kwamba acheni tabia za kuongana simu za vitochi, sasa hivi tunaonga mpaka renji. Hii ndio kitu ambayo wauni mtaani wanamchukia Makonde. Nafikiri juzi kati pia alizungumza kwenye ngoma yake mle, anasema eti unaonga kila kitu alafu unaanza kujiuliza uliza maswali. Unajua zile wanasema wanatuma 100,000 alafu unauliza uliza imefika hiyo. Achana na hizo mambo bwana. Watu wanaonga marenji na hawaulizi pia kama baby vipi ile renji umeipata au wapi. Wauni wanasema Makonde ni kama anatugeuka hivi chinga mwenzetu baada ya kuzipata sasa hivi eti laki anasema kalaki we laki. Jamaa, kwa mujibu wa chanzo cha habari hiki, ngoja nikupe historia hapa. Afuzeni utaniandikia maoni yako hapo chini right now kwa kuniambia pia kwa kile ambacho unacho kwa mujibu wa hiki ambacho kimeandikwa hapa. Mimi napita nacho kama ifuatavyo. Anasema Harmonize ya Konde Boy, mjeshi, msanii mkubwa wa muziki nchini TZA Tanzania, pia ni mkurugenzi mkuu wa lebo ya Konde Boy, Konde Music Worldwide, ambaye amemsherehekea mpenzi wake Kajala Masanja kwa kiapo kizito katika siku yake ya kuzaliwa. Asa iko kiapo si ndo tunakitaka. Sema nipe sikio lako. Harmonize amemwambia Kajala kwamba ataendelea anasema ategemee kumuoa hivi karibuni na hata kumwahidi kwamba katu hatachepuka, kwani makosa kama hayo yalimfanya kidogo amkose kabisa mwaka jana. Sasa mwaka jana ilikuwa ni kuchepuka kweli au ilikuwa ni ile video? Sema ndo kuchepuka kwenyewe kule, nataka kupita na mwanangu wewe Makonde. Nafikiri hiyo ndo kitu ambayo anaizungumzia Harmonize hapa. Mimi naendelea kukuperuzia hapa. Bwana, kurahisisha. Wanasema mjumbe hauawi na ukimuua mjumbe unakuwa umefeli sana. Harmonize amwambia Kajala kwamba okay, baada ya kukiri hilo kosa kwamba yeye ndo ilibidi amkose mwaka jana kwa sababu ya uchepukaji, hapa anakazia pia kwamba anasema Harmonize amemwambia okay, sawa, ngoja kwanza mtu siende faster sana, kuna vitu hapa haziko sawa mtazamaji, kwa mlazi kidogo hapa. Okay, sawa. Na hapa naona ameendelea pia kutoa shout zake kibao kwa kumfanya Kajala kuwa meneja. Harmonize amwambia Kajala kwamba anamwambia Kajala kwamba amemfanya okay sawa. Jamaa, kuna vitu vinanichanganya hapa. Okay sawa. Kumfanya meneja wa kazi zake za kimuziki ni ishara tosha kuonyesha kiasi gani anamkubali, kumwamini na kumpenda bila kujali maneno ya watu kuhusu tofauti kati ya umri wao. Ili swala la umri bana lileta gumzo hapo baada ya kusikia Harmonize ana 28, Kajala ana 43. We umri huu sijui, lakini age is just bwana, au vipi? Na hapa chini pia ameendelea kusema kwamba Harmonize bwana alimwambia Kajala kwamba umenifanya nang'aa tena kama dhahabu wakati maisha yake yalikuwa wakati maisha yangu yalikuwa yanaona kiza kinene mbele, na pia kusema kwamba Kajala amenifanya kuwaheshimu watu wa jinsia ya kike kwa kiasi kikubwa mno. Achana na ile kumuonyesha mtoto wake tamu ya mama. Mwezi mmoja uliopita Harmonize bwana alimvisha pete Kajala mchumba wake, na katika pati kubwa ambayo wote tuliweza kuiona, na hilo tukio liliweza kusimamisha mitandao ya kijamii kabla ya weekend iliyopita kwenye mitandao ya kijamii katika utambulishaji huo ambao waliufanya Makonde. Ejama, nimekujuza pia, niambie kama bebi wako kwa mara mwisho ni kiapo gani ambacho alikula kwa ajili yako, Bwana, lakini pia Makonde amezungumza hapa kwamba yani kuchepuka, anakusikia redioni we kichepu. Asa kumbe nini? Asa huyu Rajabu, ngoja tumvumilie. Kuna siku utasikia anaongeza mke mwingine, dini sina ruhusu. Sema tulisikia pia jamaa anataka kuingia kwenye dini ya Kikatoliki. Weka hato. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.